Lakini niwashukuru sana wananchi wa wilaya Makete, kwanza kwa kuchangamkia fursa hii ya kilimo cha zao la ngano ambayo ni zao la kibiashara na ni zao la chakula pia. Eneo hili kama tulivyoona, hii ngano ni kati ya ngano ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa tani 80 katika wilaya yetu ya Makete na kwamba tuzigawie kwa wananchi, na kweli tulizigawia kwa wananchi. Hii ndo mojawapo ya matokeo ya zile mbegu ambazo zinafanya vizuri, lakini zenye gluten kubwa, zenye kiwango kikubwa cha gluten ambayo inakubalika kwenye soko. Kwa hiyo kwanza nishukuru sana serikali chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwawezesha wananchi wa Makete kulima zao hili la ngano, zao la kibiashara. Ni kweli kabisa kwamba zao hili limeendelea kupungua katika nchi yetu kwa sababu halikupewa umuhimu mkubwa kwa ajili ya kufanya kilimo cha namna hii. Lakini vile vile nimshukuru sana Mheshimiwa Bashe. Mheshimiwa Hussein Bashe amefanya kazi kubwa. Ni mmojawapo naye aliyetupigania kuhakikisha kwamba hii ngano tunaipata kwa wakati, ndio maana imepandwa sasa. Mheshimiwa Bashe, inawezekana watu wengi hawamuelewi, lakini ndio hali halisi jinsi inavyoonekana kwa sasa. Ana mpango kabisa wa kutransform, yani wa kufanya mabadiliko, mapinduzi makubwa ya kilimo katika nchi yetu, na nchi yetu ijitosheleze kwenye chakula. Kwa hiyo tunaendelea kumpongeza sana kwa maamuzi yake makubwa hayo ambayo ameyafanya, anaendelea kuyafanya katika nchi yetu, hususan katika wilaya yetu ya Makete. Na nipongeze sana kwa ujumla Chama cha Mapinduzi kwa kuelekeza namna hii ya kilimo katika nchi yetu. Na sisi kama watumishi wa Mheshimiwa Rais tunaendelea kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake wengine. Lakini vile vile sitaacha kumsema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Anthony Mtaka. Yule unaweza ukamwona kama ni mtu wa tofauti sana. Anatamani kila anachokisema kifanyike kama jinsi kilivyo. Na sisi tunamshukuru sana. Ametutia nguvu ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza kilimo cha namna hii katika wilaya yetu. Sasa mnaweza mkaona wakati tunasema kwamba kilimo cha ngano kinakubalika katika wilaya yetu au kinawezekana kulimo katika wilaya yetu ili zao la ngano, watu walikuwa hawaelewi sana. Lakini sasa mnaanza kuona matunda haya. Hizi ni tani 80 tu. Inawezekana tungepata zile tani 300,000 tulikuwa tunazitaka za mbegu, tusingekuwa tunaongea leo kwa namna hii. Tungeongea vitu vikubwa sana. Lakini wananchi wamejitokeza na ngano ndio hii hapa. Kwa tunaenda kuirisha nchi kwa kutumia ngano ya Makete. Inawezekana tuende kuwarisha na watu wengine bara la Afrika kwa kutumia ngano ya Makete. Ngano hii inafaa sana kwa chapati. Hata Bakhresa mwenyewe anaitaka, Sunkist mwenyewe anaitaka, Azania mwenyewe anaitaka, CPB wenyewe wanaitaka yote ngano. Kwa hiyo ni ngano ambayo yenye kiwango kikubwa na yuko recommended. Kwa hiyo ni hamasi, niendelee kusema wananchi wa Makete, huu ni mwanzo tu. Sasa mwakani hatumwi mtoto kwenda dukani. Ni tutalima sasa ngano vizuri. Tumeshaiona jinsi inavyolimwa, tumeshaona jinsi inavyofanya, na tunataka kutoka kwenye kupata magunia 3 kwa eka. Kama ilikuwa mnapata ngano ile ya kienyeji, wakilima wanapata magunia 3 au magunia 4. Tunataka tija iongezeke kwa kutumia ngano hii mpaka tuwe tunapata magunia 20 kwa eka hii moja.
Mbali na kutoa elimu za kilimo, tunataka tuongeze uzalishaji, kwa sababu tunazungumza uzalishaji pamoja na kuongeza tija katika uzalishaji. Tunazungumza production na productivity. Kwa namna ambavyo wakulima wa Makete wanalima sasa kwa kutumia mbegu ambazo sio nzuri, hawatumii mbolea, wakati mwingine utaalamu katika kuandaa shamba pamoja na kutunza shamba ni mdogo. Wanalima, wanavuna wastani wa tani nusu tani, kwa maana ya kilo 500 mpaka tani mia, mpaka kilo 700.
Sasa kwa mwaka huu, kwa maana ya hii miaka mitatu hii 2022 mpaka 2025 pengine 26, tunataka tuvuke kutoka nusu tani hadi tufikie tani 1.5 kwa ekari moja. Na ili tufikie huko, tunatakiwa kwanza tuhimize wakulima wetu walime mbegu bora kama hizi zinazoonekana hapa. Hizi ni mbegu bora kabisa zimelimwa hapa. Lakini vile vile wazingatie kanuni bora za kilimo, namna ya kupanda, namna ya kutumia mbolea, namna ya kuua wadudu waharibifu, na hatimaye sasa tufike kwenye tani 1.5 kwa ekari moja. Jambo linawezekana, na tutasema sisi tunaiahidi serikali chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ndani ya miaka hii mitatu tunataka Makete tuwe na mchango katika uzalishaji wa ngano hadi kufikia tani 70,000 ifikapo mwaka 2026. Niwaombe vijana waendelee kujitokeza. Mwakani tutatoa fedha nyingi zaidi za mikopo hii kwa ajili ya kuendeleza zao la ngano. Kwa wajitokeze zaidi kwenye maeneo yao, tuweze kuwakopesha na hatimaye tuweze kufikia malengo yetu ya tani 70,000 ifikapo mwaka 2026. Mama Samia hoye!
Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kutukumbuka watu wa Ikuwo, kutupa mradi mkubwa sana ambao unaweza kutuinua sisi vijana. Serikali naishukuru sana. Hata kwa mwaka unaokuja tunaomba serikali ituinue zaidi sisi vijana, kwa sababu sisi tuko tayari kufanya kazi kwa muda wote. Lakini hadi kwa hatua tuliyofika hii, tumefikia hatua nzuri sana, na tunategemea huu mradi utatuinua katika uchumi wetu kutoka ile hatua tuliyokuwa nayo. Huu mradi utatuinua hatua tuwe juu zaidi.